Hamna shida yote. Wala hatuteseki kwa hilo. Ila tu mimi niseme tu kuhusiana wa waamuzi ambao asubuhi wanafanya semina alafu jioni wanasahau walichofundishwa, inabidi elimu iongezeke. Kwa hiyo hata wakufunzi wao wanatia mashaka, wakufunzi kuna game plan. Kwa hiyo huenda game kama hicho, mimi ujue katika mpira mimi naangalia pale tukio moja tulikiisha, siwezi sina muda wa kulifanya marejeo. Umeona? Lakini nikitoka hapa sasa hivi bahati nzuri vyombo vya habari vitatuonesha marejeo kwamba tunaona nani aliperform, tutafuatilia mchezaji mmoja mmoja, unarudia mechi mpaka mara 7. Yaani mechi mara 7 ili kumwangalia bwana, sasa mechi hii namwangalia Khalid Aucho mpaka inaisha. Alafu unarudia tena bwana namwangalia Faisal mpaka inaisha. Kwa hiyo mpaka unachoka wewe Bangala, unajua ndio kwa tunafanya kazi yetu tukirudi kwenye marejeo. Lakini kwa hicho nilichokiona hapa, mimi niseme tu coach labda Biashara, kama hicho unachokiongea kweli, huenda alifanya kazi kuwasoma wachezaji. Unajua labda anaangalia bwana Yanga bila Alidi bila Faisal sio lolote, lakini mwisho wa siku kweli huenda amewawini kwa kaba wale, lakini mwisho wa siku amefungwa na Bangala. Umeona tabu ilivyokuja. Sisi mchezaji wetu yoyote na kuhakikishia mechi inayofuata ya Mtibwa, mechi ya Mtibwa, Diarra anafunga goli.
Diarra
anafunga goli. Sisi anafungwa na mtu yoyote, yani mtu yoyote anashinda goli. Yani uamini. Save hii. Mechi ya Mtibwa tarehe 23 tukiwa Manungu, tukiwa sehemu yote sebuleni kwa walipotaka, Diarra atafunga goli.
Mzee Wamikito Nunu.